Fullshangwe TV, habari zaidi.
Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa TAKUKURU mkoa wa Temeke katika kipindi cha mwezi Aprili 2020 hadi Juni 2020 imeendelea na majukumu yake ya kuzuia na kupambana na rushwa kulingana na sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa namba 11 ya mwaka 2007 na imefanikiwa kutekeleza mpango kazi wake katika idara zote ikiwa ni pamoja na uchunguzi, uzuiaji wa rushwa na elimu kwa umma. Katika kipindi hicho, TAKUKURU mkoa wa Temeke jijini Dar es Salaam imepokea taarifa 103 zinazohusu vitendo vya rushwa. Katika kipindi hicho, halmashauri ya manispaa ya Temeke pamoja na taasisi binafsi zinaongoza kwa kulalamikiwa. Kwa mujibu wa taarifa hizo, majalada mapya ya uchunguzi yaliyofunguliwa na kufikia hatua za uchunguzi wa kina ni majalada 15 na majalada mengine yanaendelea na uchunguzi katika hatua mbalimbali. Katika kipindi hicho, Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa mkoa wa Temeke imeokoa kiasi cha shilingi milioni 79,540,500. Fedha hizi zimeokolewa kutoka katika chunguzi mbalimbali kama vile SACOSS, fedha za mfuko wa jimbo, fedha za risiti zilizogushiwa au risiti feki, ukwepaji wa kodi na fedha za kongamano la wasioona liitwalo fimbo nyeupe. Aidha, TAKUKURU mkoa wa Temeke katika kipindi cha mwezi Aprili hadi Juni imefanikiwa kufungua kesi 5 mahakamani mpya. Kesi ya kwanza ilifunguliwa mahakama ya wilaya ya Temeke tarehe 21 mwezi wa 5 2020, kesi namba 2 ya mwaka 2020 na inahusu Bwana Elias Kasim Mtarawanje, diwani wa kata ya Kijichi, ambaye alifikishwa mahakamani kwa kosa la kuomba na kupokea rushwa kinyume na kifungu cha 15 kifungu kidogo cha kwanza a cha sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa namba 11 ya mwaka 2007. Bwana Elias aliomba shilingi milioni 1 ili amsaidie mtu aliyetakiwa kulipwa fidia ya kiwanja. Kesi ya pili ilifunguliwa katika mahakama ya wilaya ya Temeke tarehe 4 mwezi wa 6 2020, kesi namba CC 185 ya mwaka 2020 inayohusu Ali Mtingwa, mwenyekiti wa mtaa wa Tambukareli, ambaye alifikishwa mahakamani kwa kosa la kujipatia fedha kwa njia za udanganyifu kinyume na kifungu cha 302 cha sheria ya kanuni za adhabu sura ya 16 kama iliyofanyika marekebisho mwaka 2002. Mtinga alichukua fedha kutoka kwa mwananchi ili aweze kumsaidia kupata leseni ya makazi. Kesi ya tatu ilifunguliwa katika mahakama ya wilaya ya Temeke tarehe 30 mwezi wa 6 2020, kesi namba CC 5 ya mwaka 2020 inayohusu Sofia Milanzi, afisa mtendaji mtaa wa Kizinga, ambaye alifikishwa mahakamani kwa kosa la kuomba na kupokea rushwa kinyume na kifungu cha 15 kifungu kidogo cha kwanza a cha sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa namba 11 ya mwaka 2007. Sofia aliomba shilingi 50,000 kutoka kwa mwananchi ambaye alifika ofisi ya mtendaji akihitaji huduma ya kubadili jina katika rejista ya makazi. Kesi ya nne ilifunguliwa katika mahakama ya wilaya ya Temeke tarehe 30 mwezi wa 6 2020, kesi namba CC 4 ya mwaka 2020 inayomhusu Morris Sendi ambaye ni afisa mtendaji mtaa wa Rangi Tatu kwa kosa la kuomba rushwa kinyume na kifungu cha 15A cha sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa namba 11 ya mwaka 2007. Morris aliomba rushwa ya shilingi 70,000 kwa ajili ya kumsaidia. Hadi sasa kesi zinazoendelea mahakamani ni 13. TAKUKURU imeendelea na jukumu la kuelimisha umma kupitia njia mbalimbali, lengo likiwa ni kuhamasisha wananchi kushiriki kwa vitendo katika mapambano dhidi ya rushwa. Uelimishaji uliofanywa kwa kuendesha semina 8 kwa makundi mbalimbali na mikutano ya hadhara 23 kwa wananchi. Pia tumetoa kipindi cha elimu ya mapambano dhidi ya rushwa katika redio kimoja, ambapo mkazo mkubwa uliwekwa kwenye elimu dhidi ya rushwa kwenye uchaguzi na kudhibiti rushwa ya ngono. Pamoja na kutoa taarifa kwa vyombo vya habari 6, kufungua klabu za wapinga rushwa 15 Na kuimarisha klabu za wapinga rushwa 71 na uandishi wa makala 2. Katika kipindi hicho dawati la kuzuia rushwa limefanya chambuzi za mifumo mbili kwa lengo la kubainisha mianya ya rushwa na kisha kudhibiti mianya hiyo kwa kutoa ushauri na mapendekezo kwa mamlaka zinazohusika. Chambuzi hizo zilihusu uchambuzi wa mfumo katika uendeshaji wa vyama vya ushirika na uchambuzi wa mianya ya rushwa ya ngono katika chuo cha Mwalimu Nyerere. Washa moja imefanyika ili kujadili mianya ya rushwa kwenye vyama vya ushirika AMCOS, aidha ufuatiliaji wa maazimio matatu kwa makubaliano yaliyofanyika kwenye washa ya makusanyo ya mapato ya viingilio katika uwanja wa taifa kutoka Selcom na e-GOD au e-government, na washa ya ufuatiliaji wa makusanyo ya mapato katika halmashauri ya manispaa ya Temeke. Miradi ya maendeleo minne yenye thamani ya shilingi milioni 512,141,650 imefanyiwa ufuatiliaji na kutolewa ushauri kwa lengo la kufanya marekebisho kwa lengo la kupata thamani ya fedha. Miradi hiyo ni kama ifuatavyo: Mradi wa matengenezo ya barabara Masaluza kwa Mjeshi, Kilimahewa na Malela B wenye thamani ya shilingi milioni 310,441,650 na ufuatiliaji na udhibiti wa rushwa kipindi cha kampeni dhidi ya COVID-19 wenye thamani ya shilingi milioni 200 katika manispaa ya Temeke. Upangishaji wa frame za serikali za mtaa wa Kibonde Maji wenye thamani ya shilingi milioni 1,700,000 na mradi wa kuwezesha kaya maskini unaofadhiliwa na TASAF ambao bado upo katika hatua za awali. TAKUKURU mkoa wa Temeke imeweka mikakati ya kipindi cha Julai Septemba 2020 ya kudhibiti vitendo vya rushwa katika mkoa wetu na kuangalia njia bora ya kuweza kutokomeza vitendo vya rushwa katika miradi mbalimbali iliyopo katika manispaa ya Temeke, ikiwemo miradi ya elimu, maji, ujenzi, miundombinu, ukusanyaji wa mapato na manunuzi ya umma, maliasili na utalii, madini, viwanda, biashara, uwekezaji pamoja na miradi ya kilimo, mifugo na ushirika.
Hii ni Fullshangwe TV, habari zaidi.